E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course leo tunaletewa picha nyingine kabisa ndani ya Jua Kali, ambapo tunakutana na Frenki, lakini tunakutana na bwana Thomas. By the way, Thomas anaingia tu anakutana na bibi ya sekretari pale also bana. Sasa baada ya kuingia pale anakutana na umbea. Sasa alipoingia bana Thomas akamkuta mrembo anaitwa Maria also bana. Sasa hajakaa sana, Maria akaamua kuondoka zake. So kuna stori mbili tatu ambazo zinapigwa pale baina ya bana Thomas na yule sekretari also bana. Mwisho Thomas akaamua kuingia zake ofisini akamwambia huyu lazima ataniambia na lazima tu atafanya kile kitu ambacho mimi ninakihitaji. Huku sekretari akamwambia bwana, kuwa makini na mishe ambazo unakuwa unavifanya. Huyu ni Vivian also bana, anamwambia fanya mishe zako bana, achana nawe mtoto, si unajua hivyo. So inabidi aingie zake ofisini, akaamua kuingia ofisini kuweza kuenda kupiga story na bosi wake bana na mshikaji wake bana anaitwa Frank ambaye tunatambua kwamba ametoka kwenye mazishi au bana. Sasa kama kuna mbili tatu basi zinapigwa pale story, akamwambia bana, pole na maisha ndio hivyo, unajua lazima tu itokee hivyo. So wakawa wanapeana pole kwa namna moja au nyingine. Then Thomas akamwambia Frank, please tuweze kwa Regina ofisini tuweze kuongea naye, tuweze kumalizana naye kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye Frank amesema mimi siwezi, natamani hata nisiende kuweza kumuona humo ndani kwa sababu sijisikii, yani sina muda wa kuweza kuongea naye. Of course ukiachana hilo tukio, muda huo huo akawa anaingia Maria usio bana, akaingia Maria zaini akampatia ile chai. Baada ya kumpatia chai Frank akataka kuondoka, akamwambia Maria, please kuna kitu natamani tuongee. Kwa hiyo Mr. Thomas akisema samani, naweza nikaondoka niwaache muongee. Frank akamwambia hamna, unaweza ukabaki tu. Then Maria akamwambia kama ni jambo la kikazi tunaweza tukazungumza, lakini kama kuna jambo lingine tofauti please naomba uniache niende nikaendelee na majukumu mengine. Akamwambia usiniite bosi kwanza, unaona yaani usiniite bosi. Then Maria akamwambia kwa nini sikuite bosi, hutaki cheo chako? Akamwambia hapana, usiniite bosi. So kuna issue kama hizo zimeendelea pale, kwa sababu tunajua Frank na ana vitu fulani hivi ambavyo amekuwa anavipindisha pindisha kuhusiana na Maria, lakini pia Thomas naye ana vitu vyake kuhusiana na Maria. Sasa unataka kujua nini ambacho kipo kimeendelea nini? Usiache kufuatilia next post ambayo naiposti sasa hivi kuhusiana na issue ambayo imeendelea ku happen, ambapo tunataka kujua nini ambacho alikisema bana Frank juu ya Maria.